Na mtazamaji, huku msukumano wa kisiasa ukiendelea kushika moto kati ya Rais William Ruto na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, habari za hivi punde zinasema kuwa tayari Rais William Ruto ameweza kuwatimua wafanyikazi watatu serikalini ambao waliweza kuchaguliwa na aliyekuwa rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Rais William Ruto amefanya uteuzi mpya kwa bodi mbalimbali za serikali na mashirika ya serikali kote nchini. Mkuu huyo wa nchi alifanya mabadiliko katika hati mbalimbali kwa kuchukua nafasi za maofisa kadhaa huku akitaka kuoanisha serikali na mpango wake wa maendeleo. Uteuzi huo zaidi ni kama ishara ya kuwatuza washirika wake watiifu ambao walichukua jukumu kubwa katika uchaguzi ambao ulimfanya kuwa rais wa Kenya. Miongoni mwa mabadiliko yaliyofanywa, Ruto alibadilisha wateule watatu wa Uhuru Kenyatta. Uteuzi wa Wanjiku Kabira kama mwenyekiti wa bodi ya ushauri ya Women Enterprise Fund ulibatilishwa na Jane Lagat akateuliwa kuhudumu kama mwenyekiti kwa miaka mitatu. Aidha, aliyekuwa mkuu wa majeshi ya ulinzi Samson Mwathethe ameteuliwa kuwa mwenyekiti asiyekuwa mtendaji wa taasisi ya utafiti wa misitu ya Kenya, akichukua nafasi ya John Waithaka ambaye aliweza kuteuliwa katika serikali iliyopita na Uhuru Kenyatta. Agnes Odhiambo ambaye aliteuliwa na Uhuru katika miaka yake ya mwisho ofisini pia ameweza kutimuliwa. Aden Nur Ali ameteuliwa kuchukua nafasi yake kama mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya mamlaka ya kitaifa ya usafiri na usalama. Nikiweza kurejelea maneno rasmi kama yalivyoweza kuchapishwa mitandaoni, nikinukuu kama unavyotazama kwenye skrini yako. President William Ruto has continued to make fresh appointments to various boards and state corporations even as he seeks to align the government to his development plan. The appointment have also been billed as a move aimed at rewarding his allies who played key roles in his election as the fifth president of Kenya. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, maoni yako ni yapi kuhusiana na ripoti hizi? Na kuachia uwanja huo wa maoni ili tuweze kushiriki maoni yako nasi.